Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye channel hii ya Showtime Updates. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course ndo kwanza umetujoin leo, make sure una subscribe na unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Alama kengele itakufanya upate notification pale ambapo tunapandisha story mpya hapa kwenye Showtime Updates. Lakini pia usisahau ku like, kushare pamoja na kucomment. Ukicomment mimi nitapata pia nafasi ya kukujibu. Story ambayo imetufikia hivi karibuni ama muda sio mrefu sasa hivi ni kuhusiana na BOOMPLAY. Okay, labda pengine unaweza, kuna watu wengine hawajui BOOMPLAY. BOOMPLAY ni application ya kusikiliza muziki kupitia mtandao. Dunia sasa hivi ikiwa kwenye viganja vyetu vya mikono kupitia smartphone, sasa hivi kuna app nyingi sana ambazo unaweza kuwa nazo, unaweza kuzidownload na of course ukawa nazo kwenye simu yako na ukapata nafasi ya kumsikiliza msanii yoyote ama kusikiliza wimbo wowote ama muziki wowote ambao tayari unakuwa umeshawekwa kupitia application hiyo. Mfano application ya BOOMPLAY ambayo sasa hivi ninaizungumzia. Wasanii wengi Tanzania sasa hivi wamesha join na hii application, na of course kila kwenye release zao wanaweka pale, kama ni albums, kama ni single, na sisi mashabiki tunapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza vizuri sana kupitia application hiyo. Worldwide sasa hivi application hiyo inasemekana ina watumiaji zaidi ya milioni 20 dunia nzima, lakini kwa Tanzania watumiaji wa BOOMPLAY sasa hivi ni zaidi ya milioni 4.5. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtandao ambao sasa hivi ama ni application ambayo sasa hivi watu wengi sana wanaitumia katika kusikiliza muziki kupitia simu zao za mkononi, hasa smartphone. BOOMPLAY, tukiwa tumebakiza siku kama tatu hivi tuweze kumaliza mwaka 2019, wametoa ripoti ya mwaka, annual report. Msanii gani ambaye amesikilizwa sana kwa mwaka 2019, nyimbo gani ambazo zimesikilizwa sana kwa mwaka 2019, na of course vitu vyote hivyo wamevigawa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni wasanii wa ndani ya nchi, kwa maana ya wasanii kutoka Tanzania, na kundi la pili ni la wasanii wa Afrika ukiitoa Tanzania, na kundi la tatu ni wasanii wa kimataifa, kwa maana wasanii wakubwa wa Ulaya pamoja na Marekani, international artist. Na ripoti yote hii imetolewa kupitia Instagram account ya BOOMPLAY Tanzania, kwa sababu BOOMPLAY wana Instagram account ambayo ni special kwa ajili ya Tanzania ambayo inaitwa BOOMPLAY_Tanzania, ambayo ina followers zaidi ya 32,000, na ni account special na ni account ambayo tayari iko verified. Na kwa takwimu za kiujumla tu, Diamond Platnumz aka Simba ni msanii ambaye inaonekana amelead karibu katika kila kategori ambayo inahusu Tanzania. Sasa tuanze kategori moja baada ya nyingine kwa mujibu wa BOOMPLAY na namna ambavyo wamepost wao wenyewe kupitia Instagram account yao. Kategori ya kwanza mtazamaji, ambayo niko nayo hapa na unaiona hapo sasa hivi katika nafasi ya 10. Kwanza hii ni kategori ya Most Streamed Artist Tanzania, ni msanii kutoka Tanzania ambaye ama wasanii kutoka Tanzania ambao wamesikilizwa sana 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 kupitia BOOMPLAY kwa mwaka 2019. Katika nafasi ya 10 kasimama Vanessa Mdee. Katika nafasi ya 9 kasimama Joel Lwaga, ni msanii wa gospel ambaye anafanya vizuri sana. Katika nafasi ya 8 amesimama msanii pia kutoka WCB Lava Lava. Katika nafasi ya 7 ni Jux. Nafasi ya 6 kasimama Mbosso, pia msanii kutoka WCB, na katika nafasi ya 5 ni Aslay. Nafasi ya 4 ni Rayvanny, msanii pia kutoka WCB, na katika nafasi ya 3 ni Harmonize, msanii pia ambaye alikuwa WCB lakini mwishoni mwa mwaka ameamua kuchomoka mwenyewe na kuwa na management yake. Katika nafasi ya pili Nandy, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana, na katika nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz. Hawa ni wasanii kutoka Tanzania ambao wamesikilizwa sana kupitia application hii ya BOOMPLAY kwa mwaka 2019. Kategori ya pili mtazamaji, kwa wasanii ambao wamesikilizwa sana kutoka Afrika lakini Tanzania ikiwa haimo, kwa sababu kuna kategori rasmi kwa ajili ya Tanzania ambayo nimetoka kuitaja hapo, ni hawa wafuatao. Katika nafasi ya 10, msanii ambaye kasikilizwa sana kutoka Afrika lakini ukiitoa Tanzania ni msanii anaitwa Chris Shalom. Naamini huyu atakuwa ni msanii wa Injili. Katika nafasi ya 9, msanii kutoka Nigeria ambaye pia ni producer Tekno Miles. Katika nafasi ya 8 ni Mercy Chinwo, amesikilizwa sana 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 kupitia application hii ya Boomplay. Katika nafasi ya 7 ni Ada, nafasi ya 6 imeshikiliwa na Davido, nafasi ya 5 imeshikiliwa na Kizz Daniel, nafasi ya 4 imeshikiliwa na msanii kutoka Kenya Willy Paul, nafasi ya 3 imeshikiliwa na msanii kutoka Nigeria ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi Afrika nzima na worldwide kiujumla, Burna Boy. Nafasi ya pili ni Patoranking kutoka Nigeria pia, na nafasi ya kwanza imeshikiliwa na marehemu Lucky Dube, mtaalam wa muziki wa reggae kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kategori ya tatu, mtazamaji wa Showtime Updates, ni ya Most Streamed Artist Tanzania, lakini ni international artist, artist ambao wamesikilizwa zaidi Tanzania lakini ni wasanii wa kimataifa, ni nje ya Afrika. Katika nafasi ya 10 Lionel Richie amesimama katika nafasi hii, amesikilizwa sana. Don Williams katika nafasi ya 9. Katika nafasi ya 8 ni Ariana Grande, nafasi ya 7 ni Cardi B, nafasi ya 6 ni Shania Twain, nafasi ya 5 ni Bob Marley and the Wailers, nafasi ya 4 ni Drake, nafasi ya 3 ni Rihanna, nafasi ya pili ni Nicki Minaj na nafasi ya kwanza ni Ed Sheeran. Kama jinsi ambavyo nimekuambia, categories tatu zimewekwa: wasanii ndani ya Tanzania, wasanii wa Afrika ukitoa Tanzania, pamoja na duniani ama internationally. Umeona bana, hizo ni category tatu. Twende katika nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi. Katika nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia application hii ya Boomplay kwa Tanzania ndani ya nchi hii, lakini pia kwa nyimbo za Tanzania, katika nafasi ya 10 ni Inatosha ya Marioo, of course ni ngoma ambayo imesikilizwa zaidi. Katika nafasi ya 9 ni Hazipo ya Nandy, nafasi ya 8 ni Maajabu ya Mbosso, nafasi ya 7 ni The One ya Diamond Platnumz, nafasi ya 6 ni Tamu ya Mbosso, nafasi ya 5 ni Only You ya Walter Chilambo, nafasi ya 4 ni Kanyaga ya Diamond Platnumz, nafasi ya 3 ni Never Give Up ya Harmonize, nafasi ya pili ni Tetema ya Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz, na nafasi ya kwanza yani Jackpot ni Inama ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha mkali kutoka DRC Congo Fally Ipupa. Hizi ni nyimbo 10 ambazo annually kupitia Boomplay zimesikilizwa zaidi kwa mwaka 2019. Tucheki nyimbo zingine 10 ambazo zimesikilizwa zaidi ndani ya Tanzania kutoka kwa artist wa ndani ya Afrika ukiitoa Tanzania. Nyimbo hizo mtazamaji, katika nafasi ya 10 imeshikiliwa na ngoma ya Rude Boy inaitwa Reason With Me. Katika nafasi ya 9 ni Hallelujah ya Willy Paul na Nandy. Nafasi ya 8 ni Huyu Yesu ya Mercy Masika pamoja na Angel Benard. Nafasi ya 7 imekamatwa na ngoma ya David G inaitwa My Trust in You. Nafasi ya 6 ni ngoma ya Burna Boy On The Low. Nafasi ya 5 ni ngoma ya Davido na Chris Brown Blow My Mind. Nafasi ya 4 ni ya Chris Shalom inaitwa My Beautifier. Nafasi ya 3 ni Only You Jesus ya Ada. Nafasi ya pili ni ngoma ya Tim Godfrey inaitwa Nara, amefanya na Travis Green, na nafasi ya kwanza ama Jackpot imekamatwa na Willy Paul pamoja na Rayvanny, ngoma inaitwa Ngoma 10 za wasanii wa Afrika nje ya Tanzania ambazo zimesikilizwa zaidi kwenye Boomplay. Tuende tukamalizie ngoma 10 za wasanii wa kimataifa ambazo zimesikilizwa sana Boomplay kwa hapa Tanzania kwa mwaka 2019. Katika nafasi ya 10 ni ngoma ya Trey Songz na Chris Brown inaitwa Chichi. Nafasi ya 9 ni ngoma ya Drake God's Plan. Nafasi ya 8 ni Work ya Rihanna na Drake. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na mtu mzima DJ Snake akiwa na Selena Gomez, Ozuna pamoja na Cardi B, Taki Taki. Nafasi ya 6 ni ngoma ya Shania Twain, When You Kiss Me. Nafasi ya 5 ni Forever and For Always ya Shania Twain. Nafasi ya 4 ni ngoma ya Etana inaitwa Love Song. Nafasi ya 3 ni ngoma ya Cardi B pamoja na Bruno Mars inaitwa Please Me. Ngoma katika nafasi ya pili ni Megatron ya Nicki Minaj, na kwenye Jackpot nafasi ya kwanza ni ngoma ya Ed Sheeran amefanya na Justin Bieber inaitwa I Don't Care. Sawa. Hii ni annual report ya Boomplay, na ukijaribu kutazama msanii ambaye kafanya vizuri zaidi kiukweli kabisa ni Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake wa Wcb, hasa Rayvanny pamoja na Mbosso, si ndio? Endelea kuwa karibu na sisi Showtime Updates, like, share, comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Hicho ni cha muhimu sana. Bonyeza pia alama kengele